Ikhwata alislami wal iman, hal hunaka ilahun ghairu wahidin fi hadha alkaun? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, kuna Mungu zaidi ya mmoja katika ulimwengu huu? Naam, ulimwengu wetu huu, dunia yetu hii, kuna Mungu zaidi ya mmoja au la? Khutba hii nimeileta kwenu na kila Muislamu anafahamu ya kuwa kwa mujibu wa aqida ya Kiislamu, itikadi ya Kiislamu na imani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, tunafahamu ya kuwa kuna viumbe wengi tu wa Allah jalla fi ulah wanaodai ya kuwa dunia hii haina Mungu mmoja, bali hawa viumbe mbalimbali walioumbwa na Mungu mmoja leo wamejifanyia miungu tofauti tofauti na kujifanyia miungu mbalimbali, miungu ambayo wanayaabudia kinyume cha Allah jalla fi ulah. Nataka leo sasa Waislamu niwakumbushe kupitia katika Qur'ani tukufu nini msimamo wa Qur'ani tukufu. Nahodha, dereva, pilot wa dunia hii ni mmoja au wako wengi? Na leo nitaishi na Qur'ani tu. Naam, sali alwahata alkhadraa walmaa jariya وهذه الصحاري والجبال الرواسية، سل الروض مزدانا، سل الزهر والندى، سل الليل والأنسام والطير شاديا، وسل هذا الكون والأرض والسماء، وسل كل شيء تسمع الحمد ساريا، فلو جن هذا الليل وامتد سرمدا، فمن غير ربي يرجع الصبح ثانيا. Leo nataka ulimwenguni uthibitishie ya kuwa Mungu ni mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Tupo katika zama ambazo nahnu fi zamanin yunkaru fihi wahdaniyatu alwahid alahadi alfard alsamadi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tupo katika zama ambazo kiumbe wa Mungu aliye dhaifu, kiumbe wa Muumba aliye dhaifu anapinga kabisa kabisa, haiwezekani ulimwengu huu ukawa na Mungu mmoja. Walidhalika makafiri wa Kiquraish katika suratu Sad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja na hii aqida sahihatun salimatun sarihatun kashamsi fi rabi'ati nahar, ya kwamba achaneni, aliwakuta wakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotumwa kama mtume wa mwisho na kama nabii wa mwisho kuja kujazia tofali ya mwisho katika nyumba iliyojengwa na manabii na mitume, nyumba iliyo nzuri kweli kweli. Alipowakuta Makuraish wakiwa na miungu 360. Subhanallah, miungu 360. Tena cha kushangaza mwanadamu, miungu yote hii ameyajenga mwenyewe kwa mikono yake. Ni maajabu sana. Mwanadamu leo unaweza kumkuta amesoma kupindukia, anaitwa dokta, anaitwa profesa, ana madigrii mpaka pa kuweka hana, lakini anapiga magoti sanamu.
Ni mtu anayetegemewa katika jamii, haendi kazini mpaka apige goti kwa sanamu, sanamu ambayo ama imetokana na jiwe au mawe au imetokana na mbao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowakuta Makuraish wakiwa na miungu 360 akawakataza. Unajua jibu walilokuja nalo? Ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anashangaza kweli kweli, eti sisi tuna miungu 360 na tunaamini bado hawatoshi, bado mambo yetu moja haikai, mbili haikai, eti yeye anataka kutuambia 360 wote wapigeni chini, Mungu ni mmoja tu. Hakika hili ni jambo la kustajabisha sana. Hivi ndivyo alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuipokea kauli yake pindi alipowaambia Mungu ni mmoja tu na hana mfano wa kitu chochote. Ndugu zangu, fi zamanina hadha man ja'ala ilahahu al-baqar wa minhum man ja'alahu al-hajar. Zama zetu leo, zama zetu hizi, wapo ambao waliofanya miungu yao kuwa ni ng'ombe. Hamjaona katika mitandao ya kijamii ng'ombe anaangusha kilo zake kadhaa za kinyesi na mwanadamu aliyotakaswa na Allah kuliko mnyama anakinga na kuokota kinyesi cha ng'ombe, anasema ni baraka za Mungu wangu. Hamjawahi kuona katika mitandao ya kijamii mwanadamu akikinga mkojo wa ng'ombe akiamini ni Mungu wake yule. Ng'ombe ambaye sisi hapa leo Temeke nyama yake tunaigaragaza kweli kweli na kuichoma mishkaki. Subhanallah. Wangapi katika wanadamu leo miungu yao ni mawe, wengine miungu yao ni ng'ombe, wengine miungu yao ni jua, wengine miungu yao ni nyota, wengine miungu yao ni mwezi. Bali kama hili halitoshi, ndugu zangu wanadamu, leo tumefika pahala wa minan nasi man ja'ala ilahahu au man ya'budu al-furuj. Hamjawahi kuona leo huko kwa wazungu baadhi yao miungu yao ni utupu, tena utupu wa kiume. Ingieni katika mitandao utaona sanamu la utupu limetengenezwa Mungu huyo. Utupu dhakari, shekhe, ndo Mungu. Hakika mwanadamu huyu mbuzi ana thamani kuliko yeye. Subhanallah. Na katika wanadamu wako ambao Isa mwana wa Maryam ambaye Kiswahili tunamwita Yesu, leo wako wanamuita ndo Mungu mwenyewe. Na katika wanadamu wako ambao leo Uzair wanamuita ni Mungu, na baadhi yao wanamuita Uzairi kuwa ni mwana wa Mungu. Subhanaka hadha buhtanun adhim. Ewe Allah, umetakasika na kutukuka kutokana na uzushi huu wanausema juu yako. Waislamu, nataka leo tuchukue aya ya kwanza. Aya ya kwanza katika mada yangu ni aya nambari 5 katika Suratu Nahli. Sikiliza Allah anavyotukataza kujichukulia miungu zaidi ya yeye ambaye ni mmoja. Allah anasema, waqala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnaini, na Allah amesema, na wala msijifanyie miungu yenu kuwa wawili, msijifanyie miungu kuwa na wawili, msikubali kuwa na waungu wawili. Innama huwa ilahun wahid, hakika si vinginevyo, bila ya shaka Mungu ni mmoja tu. Fa iyaya farhabun, na niogopeni mimi peke yangu tu. Hii ni aqida ya Qur'ani tukufu. Kama hii haitoshi, njoo katika aya ya pili sasa, Ni aya nambari 163 katika sura ya pili Al-Baqara, aya ambayo ni maarufu kwa watu wengi. Allah anasema wa ilahukum ilahun wahid, na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. La ilaha illa huwa arrahmanur rahim, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye tu, mwingi wa rahma na mwenye kurahamu. Waislam, ukienda katika Suratu Namli takriban mara 5 Allah amerudia, anasema ilahun ma'a Allah, je, kuna Mungu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Mara 5 ndani ya Suratu Namli Allah anatuuliza katika hali ya kuchallenge, je, kuna Mungu mwingine pamoja na Allah jalla fi ula? Jawabu hakuna. Ya Allah, hakika yako ni wa peke yako na wa pekee, umetakasika na hayo wanayoyadai wale uliowaumba kwa mikono yako. Katika Suratu Yusuf aya nambari 39, Nabii Yusuf alayhi salam kama nabii wa Allah na kama mtume wa Allah na kama mwana wa tauhid na kama mwana wa aqida, alianza kutembeza da'wa ya tauhid akiwa ndani ya gereza, akiwa ndani ya jela. Wale marafiki zake wawili ambao walikuwa ni marafiki zake gerezani, Yusuf alayhi salam katika Suratu Yusuf mara kadhaa amerudia kuwaita marafiki zake. Sikiliza anawaambia nini wale wenzake wawili, wenzake katika gereza. Yusuf anasema ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Ya sahibai sijni, enyi wenzangu wa gerezani, enyi marafiki zangu wa jela, enyi wenzangu au wafungwa wenzangu wawili, enyi wafungwa wenzangu wawili, aarbabun mutafarriquna khairun, hivi miungu tofauti tofauti, huyu Mungu wake ni jua, mwingine Mungu wake ni mwezi, mwingine Mungu wake ni nyota, mwingine Mungu wake ni moto, mwingine Mungu wake ni Yesu, mwingine Mungu wake ni Uzair, mwingine Mungu wake ni Dhakar, uchi wa mwanaume. Arbabun mutafarriquna khairun, hivi miungu tofauti tofauti inayoabudiwa kinyume cha Allah ndio bora, amillahu alwahidul qahhar, au aliye bora ni Allah aliye mmoja na mwenye ushindi na mwenye nguvu. Nabii Yusuf alayhi salam hivi ndivyo alivyokuwa akiipenyeza aqida ya Kiislamu kwa wafungwa wenzake. Miungu tofauti tofauti inayoabudiwa kinyume cha Allah ndio bora kuliko au Allah ambaye ni mmoja na mwenye nguvu na ushindi. Na kama hili halitoshi, ndugu zangu, njoo sasa katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 73. Waqad hakama Al-Qur'anu al-Karim بالكفر على من زعم أن هناك في الكون آلهة غير الله. Allah, Qur'ani tukufu imekwisha toa hukumu. Waqad hakama al-Qur'anu al-Karim بالكفر على من زعم أن هنالك في الكون آلهة أخرى غير الله. Qur'ani tukufu imekwisha toa hukumu ya kukufuru juu ya mtu yoyote yule atakaedai ya kuwa kuna Mungu zaidi ya Allah, muumba mbingu na ardhi na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 73 Allah anasema laqad kafara alladhina qalu, laqad kafara alladhina qalu, hakika bila ya shaka wamekwisha kufuru wale waliosema. Wamesema nini? Inna Allaha thalithu thalatha, waliosema ya kuwa hakika ya Mungu ni watatu katika utatu. Tunasikia baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakisema Mungu Baba, Mungu Mwana, alafu Mungu Roho Mtakatifu. Wakati huo ukiwauliza dereva wa basi la mikoani, wawili wakishika usiku usukani na kuwaje? Wanakwambia haiwezekani, basi litapinduka, lazima dereva awe mmoja. Wakati huo wanatuambia wao kuna miungu watatu. Kuna Mungu ambaye ni mtoto, alafu kuna Mungu ambaye ni baba mwenyewe, alafu kuna Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sikiliza Qur'ani inasemaje? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika na bila ya shaka wamekwisha kufuru wale waliosema hakika ya Mungu ni mmoja katika wale watatu, ni watatu katika utatu. Kisha akakrash hizi hoja zilizobatili, akasema wama min ilahin illa ilahun wahid, ili hali hakuna Mungu isipokuwa Mungu aliye mmoja tu. Wa in lam yantahu amma yaqulun, na wasipokoma, wasipoacha haya madai yao ya kuwa Mungu ni mmoja katika watatu, ni watatu katika utatu, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, basi wale waliokufuru miongoni mwao watakuja kupatwa na adhabu kali kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ninazungumza aqida ya Kiislamu nikiwa ndani ya msikiti, nikiwa ndani ya ibada ya Ijumaa, na nina haki ya kusema hayo. Na kasirike wa kukasirika, na apasuke kweli kweli. Ikiwa ni mtu ana uhuru kusema Mungu wako zaidi ya mmoja, kwa nini mimi Muislamu nisiwe na uhuru wa kusema Mungu ni mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote? Atakayekuja kusema bwana Kishki sasa anakashifu, nasema na yule aliyesema Mungu wako zaidi ya mmoja naye anakashifu Waislamu. Ngoma draw. Katika sura hiyo ya Al-Maida ukirudi nyuma kidogo tu, aya nambari 73, Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, bila ya shaka wamekwisha kufuru wale waliosema hakika ya Mungu ni Masihi mwana wa Maryam, waliompa uungu Isa, Yesu, akamwita ndo Mungu mwenyewe. Qur'an nasema hao tayari wamekwisha kufuru. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wote mpaka watoto wa madrasa wanaifahamu Suratul Ikhlas, sura iliyojaa ndani yake aqida ya hali ya juu, utakaso wa hali ya juu kwa Allah jalla fi ulah. Na nataka leo Muislam nikufungue macho, nikufungue masikio, nikupe walau kafaida kadogo juu ya Suratul Ikhlas. Na inawezekana Waislamu wengi hii Kitu hamjakizingatia vizuri. Allah anaposema qul huwa Allahu ahad, nini maana yake? Sema ewe Muhammad, hakika ya Allah ni wa pekee. Hakusema qul huwa Allahu wahid, sema Allah ni mmoja. Kuna tofauti baina ya wahid na ahad. Wahid ni mmoja, ni hesabu ambayo ina mwendelezo. Wahid, ithnan, thalatha, moja, mbili, tatu. Lakini ahad ni hesabu isiyokuwa na mwendelezo, yani wa pekee, hakuna tena mbili, tatu. Hivi ndivyo ilivyo. Qul huwa Allahu ahad, sema hakika ya Allah ni wa pekee. Wakasema wanawachuoni, alwahidu ismun limuftatahi aladad, moja ni jina ambalo linakubali kufungua idadi, moja, mbili, tatu. Amma alahad fayaqta'u ma'ahu aladad, ama neno la ahad ambaye ni wa pekee, maana yake ni neno, ni jina lililokata mwendelezo. Mfano, Mswahili anaposema hakuna mtu yoyote ndani, ni tofauti na akisema hakuna mtu mmoja. Mtu yoyote, maanake hakuna mwanadamu humo ndani. Lakini akisema hakuna mtu mmoja humo ndani, maana yake wako watu, lakini si mmoja, wako wengi. Na ndio maana Qur'ani ikasema qul huwa Allahu ahad, sema Muhammad, hakika ya Allah ni wa pekee, ni mmoja asiyekuwa na wa pili na watatu na kuendelea. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa katika kila jambo. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, na hajazaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na hakuwa na mwenza, hakuwa na pacha, hakuwa na wakufanana naye, hakuna chenye mfano wake. Huyo ndio Allah jalla fi ulah, na hii ndio aqida ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na bedui mmoja. Nataka hutuba yangu ya leo kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala tuimalize mapema iwezekanavyo kwa sababu ya tatizo hili la mvua. Kulikuwa na bedui mmoja alifuatwa na wale wanaopinga upweke na upekee wa Allah. Narudia, kulikuwa na bedui mmoja alifuatwa na wale watu ambao walikuwa wakipinga upweke wa Allah na upekee wa Allah, na kwamba Allah ndio wa pekee asiyekuwa na mwenza. Wakamwambia, ya Arabi, ewe bedui, sisi tunakushangaa sana kwa madai yako ya kusema ya kuwa dunia hii ina Mungu tena ni mmoja tu. Tumekuja kwako utupe dalili za kiakili juu ya uwepo wa Mungu, tena ni mmoja na wa pekee. Bedui ana akili kuliko maprofesa wengi katika ulimwengu huu. Bedui kwa lugha ya sasa aliwaambia tusiandikie mate wakati tuna wino, kwa sababu wamemfuata huko porini kwake. Akawaita akawaambieni, njoeni, hii ni nini? Kutazama ndugu zangu, ni kinyesi cha ngamia. Wakaja juu, Mungu wako ni kinyesi. Akawaambia tulieni, hii ni nini? Sijakwambieni hii ni Mungu au huyu ni Mungu, na kuulizeni hii ni nini? Wakasema ni kinyesi. Wakamuuliza cha nani? Cha mnyama gani? Kwa sababu wanadamu Allah alivyotujalia hata vinyesi tunavijua. Ya mbuzi ni kama gololi, na ya ng'ombe na mwenzake ngamia ni kama zege fulani hivi. Hii ni nini? Wakasema hii ni kinyesi cha ngamia, ni kinyesi. Akawauliza kinyesi cha nani? Wakasema hii inaonekana kinyesi cha ngamia, kwa sababu sisi sote ni Waarabu na ni wafugaji na tunajua wanyama wote mpaka vinyesi vyao tunavijua. Akawaambia mmejuaje kama hii ni kinyesi cha ngamia? Wakasema bwana, usitupotezee muda, kila mtu anajua hichi kinyesi cha ngamia. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kwa nini aliwapeleka kwenye kinyesi na hajawapeleka chuo kikuu? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bedui anawaambia hii ni nini? Wakasema ni kinyesi. Akawauliza cha nini? Cha mnyama gani? Wakasema cha ngamia. Akawaambia cha zamani au moto moto ni kipya? Wakasema huyu mnyama tena hayuko mbali, hii kinyesi ni cha sasa hivi, hata ukikigusa kitakuunguza. Akawaambia nipeni dalili ya kuwa hichi kinyesi ni cha ngamia na siyo cha ng'ombe. Wakamwambia tunabishana kwa vitu ambavyo viko wazi. Akasema alba'aratu tadullu ala alba'ir walatharu yadullu ala almasir, ikiwa kinyesi cha ngamia kimejulisha uwepo wa ngamia, tena hayuko mbali, kinyesi ni cha motomoto. Na ikiwa nyayo, ukitembea peku kwenye mchanga, nyayo zinajulisha uwepo wa binadamu ndio aliyepita hivi punde na hayuko mbali. Akamwambia samaun dhati arwah wa ardun dhati fujaj wa biharun dhati amwaj ala yadullu dhalika ala wujudi llatif lkhabir. Akamwambia sasa hizi mbingu zilizosimama zenyewe bila ya nguzo, zikapambwa kwa nyota na sayari mbalimbali, ardhi hii iliyonyooka juu yake pana kila kitu, mito, bahari, misitu na kila kitu, na hainesinesi na kucheza cheza. Bahari hizi zenye mawimbi mazito mazito, vitu vyote hivi ni ishara tosha ya kuwa pana Mungu na mmoja na yupo katika ulimwengu huu. Ikiwa kinyesi kimewajulisha uwepo wa ngamia, basi mbingu inawajulisha uwepo wa Mungu mmoja, ardhi inawajulisha juu ya uwepo wa Mungu tena mmoja, bahari na mito huwajulisha juu ya uwepo wa Mungu tena ni mmoja. Kwa lugha ya sasa wakablock kweli kweli, wakasema sasa tumekubali. Na hii inanikumbusha moja ya maimamu wa Kiislamu alipofuatwa akaambiwa unaitwa imamu dunia fi asrika, imamu wa dunia hii katika zama zako. Waislamu wanakuita wewe ndo imamu wa zama hizi, tumekufuata. Waislamu naamini Mungu ni mmoja, na ulimwengu na ukubwa wake na harakati zake na mikakati yake na pirika zake eti huendeshwa na mmoja tu. Nataka munipe dalili za kiakili kwamba pana Mungu katika ulimwengu huu tena ni mmoja. Mwanawachuoni yule akasema, bahati mbaya mmekuja kwangu nikiwa na stress kubwa sana. Mimi ni mfanyabiashara, nina meli yangu, na meli yangu imetoka India, imebeba full matunda.
Nahodha aliiwasha katika kuipiga ile resi yake, ghafla aliposhuka meli ikaondoka yenyewe. Kwa meli yangu ikiwa na mzigo wangu, pesa zangu nimeziwekeza humo, meli inatembea yenyewe. Sina hakika kama itakuja mpaka hapa, sina hakika kama meli yangu nitaipata, nitakuwa ni mtu aliyo drop kutoka juu mpaka chini, mimi nitakuwa pangu pakavutia mchuzi. Ni huu ni mwaka wangu wa kufilisika. Wakacheka sana. Yani wewe ndo imamu wa Waislamu tena wa zama hizi, wewe una akili wewe? Eti meli yangu ilipowashwa, jamaa alipopiga resi kidogo kwenye kustuastua na kufanya kidogo moto ukolee, alafu meli yenyewe hamadi imeondoka. Tangia lini meli inaweza ikajiendesha yenyewe? Akasema sasa, ikiwa meli hamkubali haiwezi kuenda bila ya dereva, vipi mnadai dunia hii inakwenda bila ya dereva ambaye ni Allah jalla fi ula? Wakasema umetupa pointi. Waislamu, nihitimishe kwa aya mbili tu katika khutba yangu hii. Ni aya nzito kweli kweli, wallahi ni zaidi ya nzito. Aya hizi mbili zikiwekwa katika upande mmoja wa mzani, mbingu na ardhi vilivyomo ndani yake vikawekwa upande mwingine wa mzani, wallahi aya hizi ni nzito kuliko mbingu na ardhi. Katika Suratul Anbiya aya nambari 21 22, Allah anasema amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun, au wamejifanyia miungu katika ardhi hii wakiamini ya kuwa miungu hii ndio inayofufua. Lau kana fihima alihatun illa Allah, lau kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Lau katika ulimwengu huu kungelikuwa na miungu mingi zaidi ya Allah, ulimwengu huu ungeliharibika. Kama ambavyo dereva wakiwa wawili, huyu anataka kulia, mwingine kushoto, usafiri ule utaharibika na mwisho wake ni pabaya, utapinduka. Na Allah anasema lau kungelikuwa na miungu mingi katika ulimwengu huu, miungu zaidi ya mmoja ambaye ni Allah katika ulimwengu huu, basi ulimwengu ungefisidika, ungeliharibika. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun, ametakasika Allah mlezi na Mola wa arshi juu ya sifa mbaya wanazompa. Chukua hiyo, muulize mwenzio. Wakati mwingine sisi wale wenye watoto, ukiendesha gari lako uko na mtoto wako, watoto wadogo hawa miaka 3 4, anataka aendeshe gari. Siku moja nakumbuka mwanangu aliniambia nataka niendeshe, tumebishana, nikampakata huku naendesha gari. Nyumba ile naiona, maana siwezi kufanya ili tukio barabarani, nitakuwa na mimi mwehu sasa. Nyumba ile pale, nikabasi njoo upande sasa. Hapa najua niko mtaani na nyumba yangu ile pale ya 5. Shekhe, mimi nacheza na steering, yeye anapeleka huko na mimi narusha kidogo na ibalance kidogo, na hili linamtokea kila mtu. Hii manake dereva wakiwa wawili hakuna usafiri hapo. Na dunia hii laiti ingelikuwa na waungu wawili, kusingelikuwa na dunia. Waislamu, nataka nihitimishe na aya ya pili, aya nzito kabisa katika suratu Almu'minun. Allah anasema mattakhadha Allahu min walad, wala Allah hajajifanyia mtoto, wala Allah hana mtoto. Wama kana ma'ahu min ilah, na wala hakuna pamoja naye Mungu mwingine. Kisha Allah akasema idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq. Muislam, nizingatie mimi, achana na huu umeme. Allah anasema mattakhadha Allahu min walad, wala Allah hajajifanyia mtoto.
Hana mtoto. Wama kana ma'ahu min ilah, na hakukuwa pamoja naye Mungu mwingine. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, na laiti dunia hii ingelikuwa kuna Mungu mwingine pamoja na Allah, basi kila Mungu angelisema atachukua yale aliyoyaumba. Kila Mungu angesema naondoka na vile nilivyoviumba. Dunia ingekuwa vuta ni kuvute, waungu wako wawili. Mmoja angesema naipenda Tanzania, niachie mimi kwenye anga zangu na usiniingilie kwenye anga zangu. Mwingine angesema mimi nashusha mvua, na mwingine angesema hapana, mvua usishushe Dar es Salaam kwangu. Dunia ingelikuwa shaghala baghala. Na hili Allah anatumia dalili ya kiakili kuwasemesha wenye akili. Wama kana ma'ahu min ilah, na wala Allah hakuwa na waungu wengine, hakuwa na Mungu mwingine pamoja na yeye. Na laiti kungelikuwa na Mungu mwingine pamoja na yeye, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, basi kila Mungu angelisema ataondoka na vile alivyoviumba. Wala ala ba'duhum ala ba'din, na kila Mungu angelitaka kuwa juu kuliko mwingine, amzidi mwingine, amshinde mwingine. Dunia ingelikuwa wakubwa na waungu wenyewe wanavutana, sisi wadogo. Maana yake ingelikuwa vita vya tembo, wanakufa wanyama wengi sana humo. Lakini kwa kuwa hakuna Mungu zaidi ya Allah, subhanallahi amma yasifun, ametakasika Allah juu ya sifa mbaya wanazompa. Waislamu, nataka niwathibitishie ya kuwa ulimwengu huu na Mungu mmoja tu, hana mfano wa kitu chochote, hajazaa, hajazaliwa, hana mshirika, hana mwenza, hana wa kufanana naye, na yoyote mwenye akili timamu ataunga mkono hoja hizi. Ama yule asiyekuwa na akili timamu ataamini ya kuwa waungu wako wengi, wakati huo huo hakubali basi moja kuendeshwa na dereva wawili au zaidi ya dereva mmoja, au meli moja kuendeshwa na nahodha wengi, au ndege moja kuendeshwa na marubani wengi. Waislamu, ichukueni hii ndio akida yenu, endeleeni kuitetea, endeleeni kuieneza kwa mapana na marefu. Na bahati nzuri nchi hii ni nzuri kweli kweli, ni nchi inayosema kuna uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutangaza imani yako pasina kukashifu imani nyingine. Na nyinyi ni mashahidi, tangia nimeanza kuzungumza hakuna dini yoyote niliyoikashifu hapa, na nasema dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu, na yoyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu akhera imekula kwake na atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika raddan jamila. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.